Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waumini wa dini ya Kiislamu waanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zaidi ya watu 3,300 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani katika muda wa saa 24. Ni Jumaa nyingine mtazamaji, na kukaribisha kwa matangazo haya nusu saa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Hewani ni Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Waislamu kote duniani wanaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan leo na kesho, kutegemea na mahala walipo, ambapo waumini hujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri hadi jua linapozama, takriban siku 29 au 30 kutegemea na mwandamo wa mwezi. Hata hivyo, mfungo huu wa Ramadhan umekuja wakati ambapo mataifa mengi yametoa maagizo ya watu kusalia nyumbani kwao kutokana na janga la COVID-19 na hivyo kuwa ngumu kwa waumini wa Kiislamu kufanya ibada misikitini au kujumuika na familia wakati wa futari. Idadi kubwa ya watu wanakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha, huku wengi wakiwa wamepoteza kazi kutokana na janga la korona. Mwezi mtukufu wa Ramadhan pia ni fursa ya kuwasaidia watu wasiojiweza na hivyo kuwa ngumu kwa watu kuwafikia jamii maskini wakati huu wa janga la korona. Maelfu ya watu wamefariki kutokana na virusi vya korona, huku wengine wakiendelea kuhudumiwa katika hospitali mbalimbali baada ya kuambukizwa virusi vya korona kote duniani. Watu 3,332 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani katika muda wa saa 24 kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins. Hesabu hiyo ya vifo ni mojawapo ya juu zaidi nchini Marekani tangu maambukizi ya virusi vya korona yaliporipotiwa Marekani. Idadi ya vifo nchini Marekani imefikia watu 49,963, watu 869,000 wakiwa wameambukizwa. Wakati huo huo, baraza la Congress limepitisha bajeti ya dola bilioni 500 kukabiliana na athari zinazosababishwa na janga la korona Marekani.
On this vote, the yeas are 388, the nays are 5, with one present.
Pesa hizo zitatumika kuwalipa wafanyakazi katika baadhi ya kampuni na kusaidia hospitali kukabiliana na virusi hivyo.
The bill is passed. Two-thirds being in the affirmative, the rules are suspended.
Mswada huo umepitishwa baada ya utawala wa Rais Donald Trump kuomba pesa zaidi kiasi cha dola bilioni 250 kusaidia baadhi ya kampuni kuwalipa wafanyakazi na kugharamia mahitaji mengine.
The Senate amendment is agreed to, and without objection, the motion to reconsider is laid on the table. For what purpose does the gentleman from Florida seek recognition? Madam Speaker, I ask for unanimous consent that I be removed as a co-sponsor from H.R.
Mswada huo pia unajumlisha dola bilioni 100 ambazo Wademokrat wanataka zitumike katika hospitali kugharamia matibabu ya wagonjwa na kupima watu kote nchini kujua walioambukizwa virusi hivyo.
64. Without objection. For what purpose does the gentleman from Alabama seek recognition?
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza mipango ya kuanza kulegeza masharti ya watu kusalia makwao yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mpango huo utaanza kutekelezwa kuanzia mwezi ujao. Amesema hatua hiyo imechukuliwa kutokana na sababu za kiuchumi. Hata hivyo, Ramaphosa ametaka idadi kubwa ya watu kusalia makwao, watu kutokusanyika na mipaka ya nchi hiyo kuendelea kufungwa. Baadhi ya biashara zitaanza kufunguliwa kuanzia Mei Mosi na robo tatu ya wafanyakazi kuruhusiwa kurejea kazini. Shule zitafunguliwa, lakini mikakati imewekwa kudhibiti idadi ya wanafunzi wanaostahili kuwa darasani kwa wakati mmoja. Ramaphosa amesema kwamba hatua ya kuamrisha watu kutoondoka nyumbani imesaidia sana kupunguza kiwango cha maambukizi. Hata hivyo, baadhi ya wakosoaji wake wanasema serikali ya Ramaphosa haijafanya ya kutosha kukabiliana na janga la korona na athari zake. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Akizindua mpango mpya wa matumizi Jumanne wiki hii, Rais Ramaphosa ameahidi kuweka kipaumbele katika kusaidia katika njaa na matatizo ya kijamii. Lakini baadhi wanasema ni watu wachache tu wanapatiwa msaada wa chakula, ingawaje wengi wao ni wale wanaishi katika kitongoji na hawana ajira. Raia wa kigeni wameachwa katika mpango huu, anasema Doris Madonsela kutoka Msumbiji. Anasema alinyang'anywa kifurushi cha chakula kwa sababu yeye si raia wa Afrika Kusini.
Asithathele ezandleni, bathi angeke sithole ukudla singabantu bangaphandle.
Najitahidi mimi na watoto wangu na sifahamu jinsi ya kujikimu kimaisha.
Babambela yini abanye bafaka sithathela
Ni vizuri wafungue mipaka kusudi tuweze kwenda nyumbani.
siyasogola singabantu bangaphandle, asinakudla, sisebenzi, sisogola nabantwana bakho.
Ni bora tuhangaike tukiwa kwetu.
Hali si tofauti kwa Wazimbabwe wanaoishi katika eneo la Alexandra.
Sikululekile Ntini.
Ngilapha ngokusemthethweni.
Mimi ninaishi hapa Afrika Kusini kihalali. Kwa hiyo tunatamani walau na sisi kama tungeweza kupatiwa vifurushi vya vyakula kutoka serikalini kwa sababu ni wakazi halali.
Hata kwa wenyeji kupata chakula kunaonekana ni changamoto.
Siwumphakathi wase-Alexandra.
Ni kama jamii ya Alexandra, tuna malalamiko makubwa sana kuhusu hali ya ugavi wa vifurushi vya vyakula. Watu wengi hawajui kwetu isipokuwa wachache tu waliochaguliwa. Watu wengi hapa hawapati chakula na wengi wanaoishi hapa Alexandria hawana kazi.
Afrika Kusini imejibu mgogoro wa ulimwengu kwa kuchukua baadhi ya hatua kali za kufunga baadhi ya shughuli kama zile ambazo zimechukuliwa kwengineko ulimwenguni, lakini athari za kiuchumi zimekuwa mbaya katika nchi ambayo tayari inakabiliana na hali ya kudorora kwa uchumi, mahali ambako theluthi moja ya watu wake hawana ajira. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Idadi ya watu wanaoambukizwa na virusi vya korona kote duniani imeendelea kuongezeka kupindukia watu milioni 2.5 huku zaidi ya 175,000 wamefariki. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, karibu nusu ya watu waliofariki katika nchi za Ulaya ni watu wanaoishi katika nyumba za kutoa huduma kwa wazee, na nusu ya watu waliofariki kote duniani ni watu walioko huko Ulaya. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo kutoka mjini Copenhagen, mwakilishi wa WHO kwa ajili ya nchi za Ulaya Hans Kluge, Italy imeshuhudia idadi waliopona kwa siku kuwa zaidi kuliko waliofariki kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa janga hilo nchini humo. Na Uturuki imeshuhudia kuongezeka kwa wagonjwa kufikia watu 100,000 hapo jana na kuwa nchi ya saba duniani yenye wagonjwa wengi ikipita Iran kwa upande wa Mashariki ya Kati. Mamia wakazi wenye hasira katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, waliandamana leo Ijumaa kwa siku ya nne mfululizo, wakati thamani ya pauni ya nchi yao ikishuka kwa kiwango kikubwa kuwahi kushuhudiwa dhidi ya dola ya Marekani. Waandamanaji wamekaidi amri ya serikali ya kuwataka watu kubaki nyumbani na wakashuka katika mtaa wa Hamra mbele ya benki kuu wakitoa wito kuondolewa kwa mwenyekiti wa benki hiyo Riad Salama. Wanajeshi na polisi wa kupambana na ghasia walipelekwa katika mtaa huo kuwazuia waandamanaji kuvamia benki na majengo ya serikali. Lebanon inakabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa, pamoja na kuwepo na idadi kubwa ya watu wasiokuwa na ajira. Rais Emmanuel Macron wa Faransa amepongeza uamuzi wa viongozi wenzake wa Umoja wa Ulaya kwa kufikia maridhiano juu ya mpango wa kuokoa uchumi wa nchi zao kutokana na athari za janga la virusi vya korona. Viongozi wa EU wameitaka kamisheni ya umoja huo kutayarisha mpango wa pamoja wa dharura kukabiliana na athari za janga la virusi na kuunganisha na fuko la dharura kupambana na janga hilo katika bajeti ya muda mrefu ya mwakani. Viongozi hao walikubaliana jana wakati wa mkutano kupitia mawasiliano ya video juu ya bajeti hiyo, kimsingi kwa kuidhinisha mpango wa dola bilioni 587 uliotayarishwa na mawaziri wa fedha wa EU ili kunusuru makampuni ya Ulaya na wafanyakazi wake. Na viongozi wa kundi la Taliban nchini Afghanistan wamekataa wito wa serikali kusitisha uhasama na mapigano mnamo mwezi huu wa Ramadhani, wakisema usitishaji mapigano hauna maana wanapozidisha mashambulizi yao dhidi ya wanajeshi wa serikali. Rais Ashraf Ghani alitoa wito kwa wanamgambo kuweka chini silaha zao kuheshimu mwezi mtukufu wa Kiislamu wa Ramadhani unaoanza hii leo, wakati nchi pia inapambana na janga la virusi vya korona. Lakini msemaji wa Taliban Suhail Shaheen katika ujumbe wa Twitter jana usiku alipinga wito huo akieleza kwamba kutokubaliana wakati huu juu ya mpango muhimu wa amani na kuchelewesha kuachiliwa huru wafungwa ni sababu za kutosha kuendelea na mapigano.
Jeshi la Marekani limetangaza dharura ya kiafya katika kambi yake pekee ya kijeshi Afrika baada ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Djibouti kulipo kambi hiyo ya kudumu kukaribia watu 1,000. Taarifa ya jeshi imetaja tangazo hilo la dharura ya kiafya kuwa ni tahadhari tu kwa Kwa sababu inahusu kila mtu katika kambi ya Lemonnier na uwanja wa ndege wa Chabelley. Tangazo la dharura ya kiafya lina maana kwamba kambi hiyo inaweza kugeuzwa na kutumika kuwashughulikia watu walioambukizwa virusi vya korona. Zaidi ya wanajeshi 4,000 wa Marekani wanashika doria nchini Djibouti, pembe ya Afrika. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane amesema kwamba hatalazimishwa kuondoka madarakani na atafanya tu hivyo wakati yupo tayari kuondoka. Thabane ameambia gazeti maarufu kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kumwekea muda wa kuondoka madarakani licha ya ahadi ya serikali kumwandalia mpango wenye heshima kubwa endapo atakubali kuondoka madarakani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 80 amekuwa akishinikizwa kuondoka madarakani kutokana na shutuma kwamba alihusika kupanga kifo cha aliyekuwa mke wake miaka 3 iliyopita. Mke wake wa sasa amefunguliwa mashtaka ya kumuua aliyekuwa mke wa Thabane. Baadhi ya wanachama wa chama cha Thabane wanasema wanataka kiongozi huyo kuondoka madarakani haraka iwezekanavyo. Shirika kubwa zaidi la ndege barani Afrika la Ethiopia limerekodi hasara ya dola milioni 550 kati ya mwezi Januari na Aprili mwaka huu kutokana na janga la virusi vya korona. Katika mahojiano na shirika la habari la AFP, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo la ndege la Ethiopia Tewolde Gebremariam anasema kampuni hiyo itafanya kadiri iwezekanavyo kujinusuru. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Mwanzoni mwa mwezi Machi, mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Ethiopia Tewolde Gebremariam aliwaambia mkutano wa masuala ya anga mjini Addis Ababa kwamba janga la virusi vya korona ni tatizo la muda mfupi ikilinganishwa na janga la asili au kupanda kwa bei ya mafuta. Wiki kadhaa baadaye, shirika hilo kubwa sana barani Afrika limesimamisha baadhi ya shughuli zake katika kile Tewolde anaeleza kama jitihada wanazofanya kwa ajili ya kujinusuru na kuzidisha operesheni za mizigo wakati tunatafuta uheni kwa malipo ya ukodishaji wa ndege.
As an airline, if you put yourself on my shoes, the only way for Ethiopian Airlines is expand or refocus its resources and time on businesses which are not affected by the corona.
Kama ukijiweka katika hali niliyonayo, njia pekee kwa shirika la ndege la Ethiopia ni kupanua au kulenga tena rasilimali zake, nishati na muda wa biashara ambao haujaathiriwa na virusi vya korona.
Kote barani Afrika, mashirika ya ndege yamepoteza dola bilioni 6 za mapato ya abiria mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka jana kwa sababu ya janga la virusi vya korona, chama cha kimataifa cha usafiri wa anga kinabashiri. Shirika la ndege la Ethiopia linalomilikiwa na serikali na ndiyo chanzo muhimu cha mapato ya kigeni kinasema kinakabiliwa na hasara ya mapato ya dola milioni 550 kutoka mwezi Januari hadi mwezi Aprili pekee.
Will we be able to sustain with only 15% of our revenue?
Tutaweza kujiendesha kwa asilimia 15 pekee ya mapato yetu, kwa sababu mizigo ilichangia asilimia 15 pekee ya mapato. Kwa kipindi cha muda mfupi ndiyo, lakini kwa muda gani? Ni vigumu sana kubashiri.
Katika siku za mwanzoni za janga hili, shirika hilo la Ethiopia lilikosolewa nchini humo kwa kukataa kuwafuata washindani kama vile shirika la ndege la Kenya ambalo lilisitisha safari za ndege kwenda China, mahala ambako virusi vya korona ndipo vilipoanzia mwishoni mwa mwaka jana. Lakini Tewolde alisema atatoa wito kama huo, akielezea kwamba kesi ya kwanza ya COVID-19 nchini Ethiopia ilitokea kwa raia mmoja wa Japan ambaye aliwasili nchini humo akitokea Burkina Faso. Safari za anga kuelekea China hivi sasa zimekuwa ni kwa shughuli za mizigo, wakati nchi zinapambana kupata bidhaa nyingine pamoja na vifaa vya kujikinga na kujilinda dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho mwa sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunarejea baada ya mapumziko mafupi.
We're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower,
and change the rules.
It's time for Our Voices with me, Heidi Adams Fitzpatrick,
and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire. Wakati ambapo mfumo wa huduma za afya Marekani umeelemewa kwa sababu ya janga la virusi vya corona, majimbo yakiwa yanawaita wataalamu wa afya kusaidia katika huduma za dharura, madaktari wengi wahamiaji wanasema masharti ya kupata ruhusa ya kufanya kazi Marekani yanawapa fursa ndogo ya kusaidia. Mwandishi wetu Aline Barros ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Mkamiti Kibayasi.
Wakati mahospitali mengi yamejaa wagonjwa wa COVID-19, madaktari wa kigeni wanaofanya kazi Marekani wanasema wapo tayari kufanya mengi zaidi katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa, lakini masharti ya visa yanaingilia kati azma yao.
I'm on a H-1B visa.
Visa yangu ni H1B, ni maalum kwa nyanja fulani. Ninaruhusiwa kufanya kazi kwenye hospitali maalum na kazi maalum. Hata katika hospitali ninayofanya kazi siwezi kufanya kazi nyingine isipokuwa kazi maalum niliyoidhinishwa kuifanya.
Akizungumza kutoka Logan kwenye jimbo la West Virginia hapa Marekani, Dr. Yalamanchili ni mmoja kati ya maelfu ya madaktari wa kigeni ambao wanafanya kazi hapa nchini kwa visa ya muda. Mkataba wake unampa siku 10 za mapumziko baada ya kufanya kazi siku 15 mfululizo.
We are here, US.
Tuko hapa kama wataalamu wa afya tuliopatiwa mafunzo hapa Marekani, ambapo hatuwezi kutoa msaada katika kipindi hiki kigumu.
Wale wenye visa za muda nchini Marekani wanaweza tu kubadili ajira kama wanaomba kubadilishiwa visa zao, lakini kitengo kinachoshughulikia huduma za wahamiaji pamoja na raia wa Marekani kwa wakati huu kimefungwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Masharti kwa madaktari wa kigeni yamefafanuliwa kwa kina kutoka kwenye programu yao ya ukaazi na tume ya elimu kwa wakufunzi wa kigeni wa afya, yani ECFMG, anasema mwanasheria wa masuala ya uhamiaji Greg Siskind.
A lot of rules as far as where doctors are allowed to work, how many hours they can work, and all of that has to be approved.
Wanaweka kanuni nyingi kama vile mahala ambapo daktari anaruhusiwa kufanya kazi, masaa mangapi anatakiwa kufanya kazi, na yote haya yanatakiwa kuidhinishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani na pia ECFMG ili kuhakikisha wanafuata kile ambacho wanatakiwa kukifanya.
How many hours they can work, and all of that has to be approved by the State Department and by ECFMG as far as any variation from what they're supposed to be doing.
Wakati wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inawashawishi wataalamu wa afya kuomba kazi kwa kuwasiliana na ubalozi mdogo ulio karibu nao kwa ajili ya miadi ya visa. Suala hili linashughulikiwa kulingana na kesi kwa kesi, kwa mujibu wa barua pepe iliyoonyeshwa kwa VOA iliyoandikwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Kama ilivyo kwa wafanyakazi wengi wa kigeni, madaktari wahamiaji ambao tayari wapo Marekani wana wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wao wa kufanya kazi kama viza zao zinaisha muda, huku ofisi za uhamiaji zikiwa zimefungwa.
I'm also worried about my visa paperwork at the same
Nina wasiwasi kabisa kuhusu maombi ya visa yangu kwa sababu ninahitaji kuwa na hisa halali kabla ya mwisho wa mwezi Juni.
Katika barua pepe kwa VOA, msemaji wa USCIS anasema idara hiyo itatathmini njia mbadala zinazohusiana na programu za wafanyakazi wa muda wakati mahitaji yanaongezeka, hususan wakati huu wa janga la COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Nchini Kenya, suala la hedhi kwa wasichana na wanawake wenye hali ya chini ya kimaisha limekuwa tatizo kubwa kwa jamii nyingi. Ebi Wayne, mfanyabiashara nchini humo, anajaribu kutatua tatizo hilo kwa kutengeneza sodo ambazo zinaweza kutumika mara zaidi ya moja ili kuwafaa wanawake wasio na pesa za kununua sodo mara kwa mara. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi.
Sasa hii inaitwa Grace Pad. Grace Pad inatumika tu kama pedi ya kawaida, lakini the only difference is hii unatumia kwa miaka 3 au zaidi.
Mfanya biashara Ebi Waime anasema alipatwa na matatizo mengi ya hedhi na hilo kupelekea yeye kuanza kutafuta namna ya sio tu kujisaidia yeye bali pia na wasichana wengine nchini Kenya.
Kwa hivyo hautumii na kutupa, unatumia na unafua na unatumia tena.
Hali ngumu ya maisha inawafanya kina mama na wasichana kutaabika kupata fedha za kununua sodo za kuwafaa kila mwezi, huku vilevile wengine wakilalamika kuwa sodo wanazonunua madukani kutoka nje ya nchi huwaletea matatizo ya ngozi na magonjwa mengine.
Tuko na day pad, sio lazima uivae mchana, unaweza vaa wakati wote utakao.
Kwa kupitia kampuni yake ya Grace Cup, Ebi Waime anatengeneza sodo za kuoshwa na kutumika tena pamoja na vikombe vya hedhi ili kuwafaa wanawake na wasichana, kitu kinachosaidia sana wakati kama huu wa janga la virusi vya korona.
Alafu hii hapa ni ile kubwa kabisa, hii ni ile kubwa kabisa. Wanawake wengi wenye wamekosa mapato sababu hawaendi kazini, na hiyo inamaanisha hawana pesa ya kwenda kununua sodo ama ya kununua tampon. Kwa hivyo ndio maana sisi watu wa Grace Cup tunaingia wakati kama huu, sababu hiki ni kifaa chenye wanaweza tumia mpaka miaka 10.
Janga hili la korona limewaacha wasichana wengi waliokuwa wakitegemea misaada ya visodo katika hali ngumu. Uvumbuzi wa kutumia sodo za kuoshwa au kikombe cha hedhi huenda sasa ikawa ndio mojawapo ya suluhu kwa maelfu ya wanawake kama njia ya kukabili maradhi na kuwapunguzia gharama kwa wanawake wasioweza kumudu sodo za kila mwezi.
Tuko na kama hii ndio tunaita panty liner, kwa kimombo tunaita panty liner. Panty liner ni ile yenye unatumia wakati wenye
Tuseme akinunua kikombe hicho kwa shilingi 2,000 kwa 300 na sodo lile hata kwa 300, atakuwa amewekeza shilingi 12,000, 11 hapo, na hiyo pesa unaweza fanyia jambo lingine lile.
Japo ni vifaa ambavyo wanawake watatumia kwa muda mrefu, lakini vilevile mwanamke anatakiwa kuwa na usafi wa hali ya juu kama kuzichemsha na kuosha kila baada ya kutumia.
ama wengine the general bamboo charcoal fiber, kumaanisha ya kuwa ile kitu kwa kimombo tunaita mold. Mold haiwezi kuwa katika hii pedi, yenye inamaanisha pia hauwezi pata magonjwa yenye wasichana hupata kwa sehemu zao za kike sababu ya kutumia pedi tofauti, hauwezi pata na material yenye tunatumia. Ile kubwa kabisa, hii ni ile kubwa kabisa ya kama hii ndio tunaita panty liner.
Ebi anasema mradi huu una manufaa sio tu kwa wanawake bali pia kimazingira.
Kwa mwaka wa 2020 ndio watu wengi sasa wameanza kuona uzuri wa vikombe na uzuri wa cloth pad, sababu one, tunaokoa environment kwa sababu hakuna kitu chochote cha kutupa. Cha pili ni mzuri kwa afya yetu sababu hakuna kemikali wakati wa hedhi.
Japo sodo za kuoshwa na vikombe vya hedhi vimepata umaarufu, bado ufahamu wa wanawake kuhusu vifaa hivyo vya hedhi uko chini.
Kwa hivyo hizi zote zinauzwa pamoja, inaitwa set. Ukinunua unapatiwa zote nne, unapatiwa zote nne alafu
Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo shirikisho la soka barani humo UEFA limethibitisha kwamba kufuzu klabu bingwa barani Ulaya kutaamuliwa na nafasi ya timu katika ligi, lakini uamuzi wa namna ya kuchagua timu hizo umeachiwa vyama vya soka na vitakuwa na nguvu ya kuamua namna itakavyochagua timu katika msimu huu ambao haujakamilika. Watendaji wa UEFA wamekutana kujadili athari za virusi vya korona katika michuano yake na kwa mara nyingine kutoa uamuzi mkali kwa vyama vyenye ushirikiano kwamba msimu wao wa mwaka huu umekwisha. UEFA imeeleza kwamba kama ligi hizo hazitakamilika kabisa, basi timu zitakazoshiriki klabu bingwa zichaguliwe kulingana na namna zilivyoshiriki ligi na kufanya vizuri, na mchakato huo ufanyike bila upendeleo, kuwepo na uwazi na kutokuwa na ubaguzi wa kinidhamu. Klabu ya soka ya Manchester United inajipanga kurejea mazoezini mwezi ujao, lakini ina mipango mingine sehemu mbalimbali kama marufuku ya kutotoka majumbani itaendelea. Kwa mujibu wa kocha msaidizi Kieran McKenna, virusi vya korona vimeifanya ligi kuu ya Uingereza EPL kusimama kabisa toka mwezi uliopita, wakati ambapo Man U ilianza kufanya vyema na kupanda kuelekea katika nafasi 4 za juu baada ya kucheza michezo 11 bila kufungwa katika mashindano yote.
Kila mchezaji wa United amekuwa na mpango binafsi na wa kundi wa kufanya mazoezi huku akitii amri ya kutotoka majumbani ambayo itaamuliwa kuendelea au la na serikali ya Uingereza hapo Mei 7. Vilabu vya soka vya Ujerumani vinatarajia kuanza michezo yake mwezi ujao baada ya kusimama kwa miezi miwili kutokana na mlipuko wa virusi vya korona na kufanikiwa kumalizika katika muda mwafaka kwa sababu wachezaji wengi mikataba yao inamalizika hapo Juni 30. Lakini kuanza huko kunahitaji makubaliano ya serikali za kikanda. Mtendaji mkuu wa ligi ya Ujerumani Bundesliga Christian Seifert anasema kwa wao kile kitakachowezesha kufanya uamuzi ni mamlaka za kiserikali, na kwa maana hiyo haipo katika uwezo wa kupanga tarehe ya kuanza rasmi ligi hiyo. Mtendaji huyo amewahi kunukuliwa kwamba wadau wote wa utangazaji wa ligi wamekubali kulipa fedha kabla ya mwisho wa msimu kwa ajili ya kusaidia vilabu kuendelea kufanya kazi mpaka mwishoni mwa mwezi Juni. Baadhi ya fedha hizo zinapaswa kurejeshwa endapo msimu huo hautakamilika wa 2019-2020. Mshindi mara 15 wa mashindano makubwa ya golf Tiger Woods na mshindi mara 5 wa mashindano makubwa Phil Mickelson wataungana na wachezaji nyota wa ligi ya American Football NFL Tom Brady na mchezaji nyota aliyestaafu wa ligi hiyo Peyton Manning katika mchezo wa hisani wa golf hapo mwezi ujao. Fedha zitakazopatikana zitakwenda katika mipango ya kukabiliana na virusi vya korona. Mpaka sasa sehemu itakapofanyika michezo hiyo haijajulikana, na msemaji wa michezo ya PGA ambayo itaamua kupitisha michuano hiyo ili Woods na Mickelson kucheza, anasema kwamba majadiliano yanaendelea kuhusu usalama wa sehemu za watu kukaa wakati wa janga hili la kiafya. Inatarajiwa kwamba michuano hiyo itafanyika bila ya watazamaji kuwepo, na viwanja vya golf vya Florida vimejadiliwa na kuna uwezekano vikatumika. Na uwekezaji katika klabu ya soka ya Newcastle unaoungwa mkono na Saudi Arabia unaonekana upo mbioni kukamilika wakati huu ambapo michezo ya soka imesimama kutokana na janga la corona. Fedha kutoka mfuko wa uwekezaji wa Saudi Arabia PIF unaoongozwa na mwana mfalme Mohammed bin Salman zitatumika katika kipindi ambacho janga hili limesababisha uwepo wa mwanya wa kibiashara na kufanya uwezekano wa taasisi hiyo kufanikiwa kuwekeza katika Premier League. Lakini mpango huo wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 370, ambapo mfuko wa uwekezaji wa Saudi Arabia utagharamia kwa asilimia 80 kwa ajili ya klabu hiyo, unakabiliwa na ukosolewaji mkubwa kutoka kwa makundi ya haki za binadamu na wapinzani wa kikanda wa Saudi Arabia. Mpango huo unatarajiwa kukamilika wakati ambapo klabu zinaepuka kupoteza mamilioni ya fedha kutoka kwa watangazaji wa ligi endapo msimu hautakamilika, na kuna uwezekano kukatokea msukosuko mkubwa wa kifedha kwa klabu kwa kukosa fedha za tiketi, bidhaa za timu na ufadhili. Ni hayo tu basi katika michezo na duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Hadi hapo ndiyo tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tukutakie usiku mwema. Mimi ni Kenneth Bwire.